Mheshimiwa Spika, ili wizara iweze kutekeleza majukumu na malengo yaliyopangwa ikiwemo ukusanyaji wa maduhuli ya shilingi trilioni 1 bilioni 164 milioni 850 na elfu 27, naomba bunge lako tukufu liridhie na kupitisha makadirio ya shilingi bilioni 231 milioni 983 laki 6 na 14 elfu kwa ajili ya matumizi ya wizara na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2024/2025 kwa mchanganuo ufuatao: shilingi bilioni 140 milioni 661 na laki 2 sawa na asilimia 60 ya bajeti yote ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Shilingi bilioni 91 milioni 322 laki 4 na 14 elfu sawa na asilimia 39.37 ya bajeti yote ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 24 milioni 872 laki 875 elfu ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 66 milioni 449 laki 539 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo ya wizara na taasisi zilizo chini yake. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Majedwali na vielelezo mbalimbali kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa masuala na takwimu muhimu kuhusu sekta ya madini vimeambatanishwa pamoja na hotuba hii. Na hotuba hii pia inapatikana katika tovuti ya wizara kwa kikoa cha www.madini.go.tz. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua mchango wa wachimbaji wadogo katika kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, wizara imeliwezesha Shirika la Madini la Tanzania STAMICO kununua mitambo mitano ya uchorongaji kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Mitambo hiyo tayari imeanza kazi rasmi ya uchorongaji kuanzia tarehe 4 Desemba mwaka 2023 katika maeneo ya leseni za wachimbaji wadogo ya Nyamongo Tarime, Itumbi Chunya, Lwamgasa Geita, Katente Bukombe, Buhemba Butiama na Nholi Dodoma. Mheshimiwa Spika, wizara na taasisi zake ilitoa mafunzo kwa wachimbaji wadogo 10,213 kuhusu usalama migodini, afya na utunzaji wa mazingira, biashara ya madini, ulipaji wa kodi na tozo mbalimbali za serikali. Aidha, wizara kwa kushirikiana na Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Wadogo Tanzania FEMATA iliratibu ziara ya mafunzo kwa wachimbaji na wafanyabiashara zaidi ya 100 nchini China. Mheshimiwa Spika, wizara kupitia taasisi zake imeendelea kuhamasisha wachimbaji wadogo kutunza kumbukumbu za uzalishaji na biashara ya madini ikiwa ni pamoja na vigezo vitakavyowawezesha kupata mikopo kwenye taasisi za fedha. Hadi kufikia Machi mwaka 2024, jumla ya shilingi bilioni 187 zilikopeshwa kwa wachimbaji ikilinganishwa na shilingi bilioni 145 zilizokopeshwa kwa mwaka 2022.
Labda kwa upande wangu mimi bajeti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri, yuko vizuri na amesoma bajeti vizuri, lakini kuna baadhi ya ushauri ambao wabunge wameutoa. Kwa mfano ushauri wa Mheshimiwa Kishimba amezungumza kabisa kuhusu habari ya kodi zile za pasenti 9. Kwa mfano mtu anachukua pasenti 9 kwenye mawe kabla hajapata labda dhahabu, alafu baadaye akipata dhahabu unaenda tena kwenye kuuza unachukua tena pasenti ile 9. Sasa mimi ushauri wangu, kama mtu umeshamchaji pasenti 9 kabla hajajua anachokitoa, alafu tena akishatoa tena aje auze kwako, kidogo hii itakuwa unakamata watu baadhi ya wachache, lakini wachache watakwepa. Kwa hiyo inaikosesha serikali mapato. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, kwa shida tulionayo sasa hivi ya dola, na tunajua vitu vya kutuingizia dola ni kama dhahabu, wangeachiwa tu wale wasichajiwe pasenti yote, wauze tu kwa wingi, ili angalau nchi kwa kipindi hichi ipate dola, alafu tutakosa mapato kwa kidogo kwa wachimbaji wadogo, lakini tutapata faida ya kupata dola. Baadaye tukikaa vizuri, basi tutaendelea na ile pasenti ya kwenda kuuza, lakini tuachane na ile pasenti nyingine.
Nashukuru. Naitwa Masache Njelu Kasaka, ni mbunge wa jimbo la Lupa, unapatikana ndani ya wilaya ya Chunya. Leo ilikuwa ni uwasilishaji wa bajeti ya Wizara ya Madini. Tumeona namna ambavyo Wameweza kuwasilisha vizuri na sisi tumejawa na bashasha na amani kubwa zaidi kuhakikisha kwamba yale ambayo yanaelezwa kwenye bajeti hii yaende kutekelezeka vizuri. Tumeona namna ambavyo wameweza kuelezea, ambavyo wameweza kujikiti kwenye utafiti kuhakikisha kwamba wanafanya high resolution, lakini kuweza kuhakikisha kwamba wananunua na ndege kuhakikisha kwamba inaweza kwenda kufanya utafiti ili kwa wachimbaji wetu hasa wachimbaji wadogo tuweze kwenda kuwasaidia. Kama mnavyofahamu na mnavyotambua, nchi yetu imezungukwa na maeneo mengi ya wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo wengi wanafanya kazi kwa kubahatisha kwa sababu maeneo yao mengi hayajafanyiwa utafiti. Hivyo kupitia bajeti hii na fedha ambazo zimetengwa ambazo leo tunaenda kuwapitishia kuhakikisha kwamba nguvu kubwa inaelekezwa kwenye utafiti, na sisi kazi yetu kama wabunge, kama wawakilishi wa wananchi, twende tukayasimamie yanaenda kutekelezeka ili wachimbaji wadogo waweze kunufaika pamoja na wachimbaji wa kati.